Hali ya hewa ni nzuri sana kwa upande wa wachezaji wetu, na ukitazama nyuma wachezaji wana morali kwelikweli kuelekea mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wetu wa nyumbani Airtel Stadium hapa hapa mkoa wa Singida. Mimi ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Musa Alhaji. Naendelea kukukumbusha mtazamaji wetu wa Black Stars TV usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini vile vile usiache kutufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii. Instagram tunafahamika kwa jina la Singida Black Stars. Niko na msemaji wa klabu yetu ya Singida Black Stars Hussein Massanza. Tunataka kufahamu hali ya wachezaji lakini maandalizi kwa ujumla ikiwa imesalia siku moja kabla ya mchezo unaofuata. Msemaji Handsome, una chati na nani ama unaendelea kutazama msimamo ambao ulikupa mkagaziko siku ya jana?
Naendelea kusoma kanuni. Unajua viongozi lazima tuwe tunapitia kanuni mara kwa mara.
Kanuni inasemaje? Maana kupitia posti yako ni kama kuna kitu hakikwenda sawa kuona Singida Black Stars wako nafasi ya tano.
Jana bana tulipata mshtuko. Wengi wetu tulipata mshtuko. Hata mitandaoni mshtuko ulikuwa mkubwa. Watu walikuwa wameshangaa kwamba mechi zimechezwa alafu Singida tumeshuka nafasi ya nne kwenda nafasi ya tano. Watu wakajiuliza inakuwaje wakati wa goal difference ya aliyeingia nafasi ya nne kwa maana JKT na Singida kuna tofauti ya magoli mawili na Singida ikiwa ina hiyo tofauti. Sasa ilileta mjadala na imetupa pia funzo kwamba kumbe mabadiliko ya kanuni ambayo yalifanyika ya msimu huu yamesema kwamba timu zitakapogongana alama zitakapowiana alama, kanuni hapo itaanza kuangalia head to head kwenye michezo ambayo mmekutana nyinyi wawili ambao mmegongana alama, nani alimfunga mwenzake. Kwa hiyo tukiangalia sisi mechi ya kwanza dhidi ya JKT tulipoteza, na hivyo wamepata hayo manufaa. Ndio faida pia ya kusoma kanuni, lakini sio uzembe. Kanuni huwezi kuikariri kama Biblia au kama msaafu. Kanuni hizi wakati mwingine zipo, inapotokea misunderstanding kama hiyo, mkanganyiko kama huo, tunaenda kama rejea, tunazifanyia rejea, tunasema kanuni zinasemaje. Ukishasoma ukishajua unasema ah, okay, kumbe ndio maana. So tuwapongeze kwa umakini pia bodi ya ligi kuu, maana tuliona pia walikuja kuchapisha msimamo. Azam nao walichapisha msimamo ambao ulileta mkanganyiko kwa ambao hatukusoma kanuni, hatukupitia. Lakini na mimi baada tu ya kujua hilo nikaja kutoa taarifa ya kusahihisha kwamba ni kweli kwa mujibu wa kanuni tumestahili kushuka mpaka nafasi ya tano, lakini hatukai hapo, tutarudi inshallah hivi karibuni.
Umenyong'onyea kiasi gani kuona kwamba lile neno sasa tulioitwa la viewers kama limerejea tu ndani ya siku mbili, tumekaa top 4 tumerejea top 5.
Sasa si kanuni.
Kanuni.
Sisi tutapambana tupate alama tatu za kuturudisha, na sasa hivi kama viongozi tumekubaliana focus kubwa iwe kukusanya alama nyingi. Haya mambo ya kutegemea fulani ashinde mimi nikae pale, haya ipo siku hapa hata katika mpira wetu atakuja bingwa atatangazwa kwa kanuni na watu ambao watakuwa hajasoma hiyo kanuni, anaambiwa kuna kanuni ipo. Sasa sisi hatutaki hata top 4 yetu hii ambayo tunaitaka kweli kweli, hatutaki iamuliwe na mabadiliko ya kanuni haya ambayo pengine watu hawayapitii. Sisi tunataka tuwe na uhakika, tushinde mechi zetu, tupate alama tatu za kutosha kila mchezo ili tuwe comfortable. Unajua unakaa sehemu una hayo mashaka hayo. Ile kanuni imesemaje? Hayo ni mashaka. Hatujazoea hivyo. Tushinde mechi zetu, tuwe comfortable katika eneo ambalo litatuhakikisha kupata tiketi ya kurudi kwenye michuano ya kimataifa.
Kushinda mchezo uliopita katika uwanja wetu wa nyumbani dhidi ya Pamba Jiji imerejesha morali kiasi gani kuelekea michezo inayofuata hasa wa kesho kutwa dhidi ya Mtibwa Sugar?
Ya, timu yetu ilikuwa inapata matokeo ya kusuasua na tulichokuwa tunahitaji ni kupata tu trigger, yani tushinde tu kwanza mechi ili wachezaji warudishe ile confidence. Bado tunaangalia pia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini kwa wachezaji wetu kwa namna ambavyo wamecheza mechi na Pamba Jiji na kupata matokeo, tena sio ushindi tu, ushindi wa kishindo, chuma tatu kumfunga Pamba Jiji si masiara, hasa msimu huu. Kwa wamepata confidence ambayo tunaamini mchezo dhidi ya Mtibwa Jumamosi, na tukipata matokeo tena ya ushindi kwenye mchezo huo, basi gari la Singida Black Stars itakuwa limewaka na wewe Pablo utaanza kushine. Wanamwambia Pablo anagundwa amekuja Singida tunafungwa tu.
Hali mbaya.
Usiwe na mashaka, ni upepo tu ndugu yangu.
Tukipata matokeo mechi mbili hizi, tunaamini mechi zinazofuata zote tutakuwa katika kiwango kizuri na tutapata matokeo ya ushindi.
Singida Black Stars ni kama vile tunarejea kama wewe unavyosema, hali ya kikosi. Nataka tuzungumzie sasa kuhusiana na chati ya ufungaji bora. Mchezaji wetu Mosi amefanikiwa kufunga mabao mawili mchezo uliopita na amesogea pale kwenye chati ya top 3 wale kwa yule wa kwanza mpaka pale. Unaona kwamba kwenye hii michezo inayofuata kuna dalili zozote za kumfanya mchezaji wetu akasogea na huenda akawania hata kiatu kwa watu ambao hawajatarajia kuona Singida Black Stars inafanya kile alichokifanya pengine mchezaji wetu wa zamani Soa?
Unajua bana, sisi ubora wa kikosi chetu ulivyo, haijalishi tumepitia wimbi gani, tuna quality players ambao wanaweza kutengeneza numbers. Hicho ndio kitu ambacho tunajivunia Singida Black Stars. Mwanzo alikuwa Ibrahim Imoro, anakimbia na maassist ya kutosha, anafunga, lakini Mosi hata alipotokea sasa hivi ndio top scorer kwenye kikosi chetu, anaongoza kwa magoli. Usishangae siku si nyingi Gede akavuka hiyo namba. Mimi siamini tu kwenye kiatu, naamini hata mchezaji bora wa msimu, achana mfungaji bora, hata MVP wa msimu huu pengine anaweza katoka Singida Black Stars, na hata ushindani huo unaweza ukawa unapatikana Singida Black Stars. Tuna hiyo quality ambayo inaweza ikashindana kwa numbers, na uzuri siku hizi bwana TFF na bodi ya ligi wameleta wataalamu kwenye mambo ya takwimu. Wanachunguza hizi data, wanaangalia mechi zote, wametuma wataalamu wao, wanatoa data ambazo zimefanyiwa utafiti. Kwa hiyo sisi tunaamini wanavyofuatilia mechi zetu za Singida Black Stars, wanavyoona wachezaji wanachokifanya, wakizirekodi vizuri, wakawa wanazichapisha chapisha hivi, mwisho wa msimu unaweza kujikuta tumepata matuzo ya kutosha. Lakini tusiwape sana pressure wachezaji wetu. Kwanza ni malengo ya timu yatimie, hayo mengine yatafuata baadaye. Si malengo yetu ni kuimaliza top 4, tupate tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Alafu Mosi kwenye mechi na Pamba ilikuwa apate hat-trick, unajua. Yani ilibaki hivi. Hivi kwenye ligi kuu kuna mtu ashapata hat-trick msimu huu?
Bado.
Bwana wewe mzee wa takwimu huko, tuna mtu ameshapata hat-trick?
Mimi sikumbuki kabisa.
Hakuna eh? Ilibaki hivi Mosi Nduumwe atengeneze rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kupata hat-trick. Lakini si bado tuna mechi nyumbani? Inshallah, kama si Mosi Nduumwe, yupo mchezaji wa Singida Black Stars atakuwa wa kwanza kutengeneza hat-trick, na ni rekodi ambayo tunaamini itawarudisha sana na wachezaji wengine wa ushindani. Lakini ushindani pia unaonekana kwenye kikosi chetu unatokana na hizi tuzo. Tunamdhami bwana GF Trucks amefanya vita hapa ya ushindani iwe kubwa kweli kweli. Wachezaji wanapambana, kila mchezaji anataka tuzo ya mwezi, na hivi juzi amechukua Lamin Jajo. Unaona eh? Miezi minne sasa hivi wachezaji wanne tofauti. Tafsiri yake ni kwamba ushindani uko juu sana ndani ya kikosi, na imekuwa ni faida kwa sababu kila mchezaji anataka kupata tuzo, na ili apate tuzo afanye vizuri. Akifanya vizuri timu inapata matokeo. Mambo yanatuendea vizuri.
Kwa mwenendo huu maana yake mwisho wa msimu milango itagongwa sana hapa.
Huyu mgeni Singida eh? Singida kila inapofika dirisha la usajili, timu inayoongoza kwa kutrend na masuala ya usajili ni Singida Black Stars. Na hata leo kuna mchambuzi nimeona ameanza kupost tetesi za usajili ambao umefanywa na Singida Black Stars. Kwa hiyo ni kawaida sana watu watakuja sana kubisha hodi hapa kumtaka Lamin Jaju, hilo tunalijua. Watu watakuja kumtaka Mosi Nduumwe, Linda Mtange, lakini si hao tu. Halida Habib Gego licha ya kwamba ana majeraha amekuwa kwenye kiwango bora karibia misimu hii miwili mfululizo. Ayubu Lianga gari limewaka. Kwa hiyo sisi kama ni issue ya biashara, ila msimu huu mimi tutajaribu kuongea na viongozi tusiwe na bure. Huu msimu usiwe na bure hata moja. Tufanye biashara, tuuze wachezaji wetu. Hawa wakina Mwaku hawa ni wametoka huko matop scorer. Tayari kuna ofa zimeshaanza kuja. Nani mwingine nimeona ofa yake kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata kwa CEO. Kuna wachezaji kama watatu hivi, ila tusitoe exclusive. Focus yetu iwe kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, maana hapa watu wakawia hapa watakata kipande hiki. Exclusive MASSANZA yeye amesema bwana nani anaenda wapi. Hiyo muda wake ukifika tutaongea. Sasa hivi tu focus na mechi zetu, na tunaamini Jumamosi ni siku nyingine ya wana Singida kufurahi.
Mashabiki wanazungumzia vipi tukio la kupata nafasi ya kuja bure katika michezo yetu mitatu ya nyumbani? Mchezo wa pili unafuata, wa kwanza hamasa tumeiona, tumepata matokeo. Vipi unapita mitaani, unapita kwenye matawi, wanazungumza vipi kuhusiana na hii fursa ambayo imetolewa na klabu yao ya Singida Black Stars, lakini vile vile ujio wao, lipi ungependa kuambia kuelekea mchezo unaofuata?
Ya kwanza mashabiki wametuheshimisha kwa sababu tulipata ofa kutoka kwa wadhamini wetu ya kununua viingilio vya mechi zote tatu hizi za nyumbani. Mechi ya kwanza tumeshacheza na Pamba Jiji. Imagine mechi imechezwa saa 8 mchana.
Lakini wana Singida wamekuja hapa uwanjani kuishangilia timu yao. Sasa mechi ya pili inachezwa saa 10 jioni, alafu Jumamosi tunacheza na Mtibwa hapa. Mashabiki kila tunapopita huko mitaani huko na nimepita pita kwenye matawi kama unavyosema, nimeona hamasa namna ambavyo wanahamasishana. Sasa hivi wanafundishana namna ya kuimba. Waje wamuimbe vipi Lamin Jaju hapa. Kwa hiyo Jumamosi hapa ambaye atachelewa anaweza akakosa nafasi. Watu Singida yote itahamia Airtel Stadium siku hiyo Mtibwa. Kila mwana Singida anatamani kuja hapa, na mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena Jumamosi bure tena, kwa sababu wadhamini wetu wameshatisha, na tukipata ushindi huo tunamalizia mechi yetu ya mwisho na Namungo hapa tarehe 12 tunafunga safari kuelekea Tanga kwenda katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Coastal Union.
Asante sana.
Haya, pamoja sana.
Mengi sana yamezungumzwa kutoka kwa msemaji wa klabu yetu Hussein MASSANZA, lakini kwa taarifa kamili utaikuta katika channel yetu ya Black Stars TV pale mjini YouTube. Mimi ni Pablo Almas na anayenifanya ninang'aa hata kama sura inakataa ni Musa Alhaji. Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini asante kwa kufollow kurasa zetu zote kuanzia Facebook, kuanzia TikTok mpaka Instagram, Singida Black Stars. Asante sana.